Wabilwalidaini, na wazazi wawili kausia ihsana, wafanyiwe wema. Hapa mashehe twakwanga sana hapa. Hii usije ukaona watu tumeshika misafu hapa, tuko hapa na kofia nzuri zimefanya kitu gani, na pengine tuna ndevu kama za kwangu ukaona, lakini hapa shekhe wengi tunafeli hapa, au tushafeli kabisa. Allah atuongoze kwenye kuwafanyia wazazi nini? Ihsana. Hatuna ihsani kwa wazazi wetu, tuna ihsani kwa wake zetu, sio kwa wazazi wetu. Hapa mtu pengine ana siku tatu, ndo mcha Mungu huyo, hajamsalimia hata mzazi wake, sio kwenda kumwangalia, hata kwa kupiga simu ndo anayo, hajamsalimia kujua mama angu au baba angu hali gani, umeshindaje. Lakini kwa siku mara tatu anamuuliza mkewe, tena kalala naye usiku, asubuhi katoka kaenda kazini, akifika kazini tu anapiga simu, vipi, ushakunywa chai mke wangu? Mai hani, ushakunywa chai? Imekupita vizuri? Tupo eh? Auliza, chai ushakunywa? Ulipata vile vitumbua? Walileta vitumbua? Basi kuna jamaa hapo nimemwambia ataleta samaki mchana eh? Akifika mchana, vipi mke wangu? Eh? Maipipi. Tuko pamoja eh? Auliza, tupo eh? Ushakula? Lakini ikifika usiku, kama mfano hajarudi au kaenda sehemu pengine pahala siku mbili harudi, usiku lazima atachati naye, my oxygen, maana ndio uhai wake. Huna oxygen, huna uhai eti. Lakini wallahi hajamuuliza baba yake wala mama yake, mzee umekula lakini umeamkaje leo mzee wangu? Tukisema tuwaulizana humu, hatuulizani, msiogope, tupo eh? Na hata tukiulizana atasema uongo tu. Kumwambia shehe wewe ameshampigia mara nne leo, tupo, lakini sio kweli bwana. Lakini Allahu akbar, Allahu akbar, ya kukuta msikitini wewe, tena mavazi yako nisfi saki, nusu mundi, manake mtu wa sunna kweli kweli, wakati wajibu unaacha. Alhamisi na Jumatatu hazikukosi kufunga wewe, kablia baadia huzikosi wewe. Lakini sote sisi ukenda kwa wazee wetu, kama utafanya sensa, sijui mnaita sijui research, ukafanya kuamua hasa kupita tena hasa kwa maustadhi, wachiana mara na wale walaunga na wengineo, sisi ambao tuna maustadhi sisi, kama utafanya urisachi upite kwa wazee wa maustadhi na mashekhe ukawauliza na wakataka kukwambia ukweli, basi kila utakwambia ndio ustazi, ndio ustadhi. Hapa Ibilisi bwana katupiga ngwara kweli kweli. Wewe unajifanya mjanja kwenye kuswali, Ibilisi yeye ana tekniki, ajua kweli, ajua kwenye kuswali wewe wapenda sana kuswali, utaswali tu, lakini anakubomoa huku. Wakati wewe ukiwa wewe na mzazi wako hauna ihsani, swala zako, funga zako, chochote ukifanyacho hakina faida kwako. Kuna shekhe mmoja alikwenda kuombwa masomo na kijana mmoja, akamwambia sawa, mimi nitakufundisha, lakini lazima nikufanyie interview. Ukifaulu interview yangu, basi utakuwa mwanafunzi wangu, utasoma. Akamwambia shekhe, nifanyie. Akamwambia haya, mimi interview yangu ni ndogo tu. Ipi? Akaambia nataka uniletee mchanga wa peponi, ndio interview yangu, uniletee mchanga wa peponi. Ukiniletea huo, we tayari utakuwa umefaulu na utaanza masomo kwangu. Sasa akasema, shehe hutaki kunisomesha, mchanga mbona utoa wapi mimi? Wewe bwana akataka kusomesha basi, lakini mchanga mbona mimi niutolee wapi?
Akaondoka yule kijana akaenda kwao. Alipofika yuko mnyonge, maana ana hamu ya kusoma. Anakutana na mama yake, amuza, mwanangu mbona iko hivyo? Ambia, ah bwana, kuna shehe kanivuruga. Shehe gani? Shehe fulani. Kakuvuruga vipi? Mimi nimekwenda kuomba masomo, ananipa masharti magumu, hataki kumfundisha. Kwa nini? Masharti gani? Ambia, kanambia nimpelekee mchanga wa peponi. Ambia, ah, sasa mwanangu, sharti kubwa hilo, mbona rahisi tu. Kaambia we nenda zako, na kesho ikifika muda kwenda kwa shehe kusoma, we njoo kwangu, mimi nakupa mchanga wa peponi. Ilipofika siku ya pili, muda umefika wa kwenda, kijana ambia mama, ule muda tayari. Akamwambia sawa. Mama katoka akakaa uwanjani, kasimama, naambia mwanangu njoo. Alipokuja ambia, si unaona hapa nimesimama? Haya, naona. Akanyanyua mguu. Akamwambia unaponyanyua mguu, chota huo mchanga. Akachota, akamwambia mpelekeshe. Akenda kwa shekhe, alipofika ambia shekhe, nimekuja ule mchanga huu. Shekhe amuuliza, umeutoa wapi huu? Kamuza, huu bwana nimeutoa kwenye nyayo ya mama yangu. Akaambia umefaulu na utakuwa mwanafunzi wangu, kwa sababu Mtume sala sikasema aljannatu tahta akdami ummahatikum, pepo ziko chini ya nyayo. Kwa hiyo mridhishe mama apate kunyanyua mguu wake ulipate pepo, si ndio? Sisi shekhe twawaridhisha wake zetu, tuko pamoja eh? Halafu balaa nyingi twahangaika leo, utakuta kila mmoja alalamika kuhusiana na watoto. Sina maana ya kusema kwamba kila mwenye kulalamikia watoto kwamba amekumbana na hilo jambo. Wengine Allah tu awatahini, lakini wengi wetu ni kwamba Allah analipa. Jamani, kosa la kuwafanyia vibaya wazee Allah halivumilii. Mtume anasema dhambi ambayo Allah anaiharakisha kuiadhibu duniani basi ni dhambi ya uququl walidain. Anakuadhibu hapa hapa, tena adhabu yake basi anakuja kukulipia. Mama lazima, mzee lazima alipiwe na mtoto wako wewe. Yaani wewe ulivyoishi na wazee wako, na wewe wakwako watakuja kuishi kumlipia mzee wako zaidi. Ikiwa wewe ulikuwa ukiwatukana shekhe na utazaa watoto watakutukana, watakupigana vibao kabisa, halafu utakasirika watoto, pengine wewe mwenyewe ndivyo ulivyomfanyia mzazi wako. Tuna siku tatu hujasema wazazi wetu. Wewe utasema sasa wenyewe wazee wangu kashakufa. Eh bwana, wewe kashakufa na wewe una siku tatu utakomuombea dua hujamuombea. Hujenda kumtembelea na una siku tatu. Hii nasema tu, nasema siku tatu zinawatia hasira. Una miezi kama si mwaka. Tupo eh? Sio ameshawazika, alhamdulillah, ushawazika kumzika kwani ndio tayari ndo ya kwamba ndio ishakatika sila wako wewe na wewe. Natakiwa uende pale kaburini ukamtembelee, ukamuombee ombee dua. Una siku ngapi? Usinijibu, jijibu mwenyewe. Alafu hapo mbeba msafu mkubwa, shehe mkubwa, kama huna lolote. Wakadha rabbuka, Mola wako ameshaamrisha, kaamrisha Mola wako alla taabudu illa iyyahu, musimuabudu yoyote ila yeye. Baada ya ibada ameleta jambo la pili, wa bil walidaini ihsana. Naam, wakadha rabbuka, ameshaamrisha Mola wako au amehusia Mola wako au amehukumu Mola wako ya kwamba alla taabudu illa iyyahu, asiyemusiabudu yoyote zaidi yake yeye. Baada ya kuabudiwa Allah, jambo la pili, wa bil walidaini ihsana, wazazi wawili wafanyieni wema. Imma yablughanna, imma wakifikia wazazi wako, indaka, kwako, alkibara, wamefikia utu uzima, uzee, ahaduhuma, mmojawapo, au kilahuma, au wote wawili, shekhe, fala takul lahuma uffi, usiwagune. Pengine mzee maskini kesha kuwa mzee, uzee una harufu, au sio kweli? Mzee hunuka au hanuki mzee? Mzee kawaida anuka, ndo mzee tena.
Kizama kinywa tena anuka, hata kama piga mswaki, huo mwili wenyewe si ushachoka choka, si ndio eh? Sasa ukenda pale wasikia harufu ya mtu mzima tena ukafanya, usifanye hivyo. Yaani usimgune mzazi wako ile, usifanye. Tuulizane we na mie, tumekaa usifanye, we kushamwambia we dingi nini bwana wewe, alafu we mzee bwana wazeeka vibaya, fala takul lahuma ufi. Ile umetokea mzee kajinyea kajikojolea, basi usigune, umpata harufu usifanye hivyo. Wala tanharuhuma, wala usiwakaribie, siwatolee maneno. Si tushatolea maneno sana wazazi wetu, kilichobaki tutubie tu. Maana wazee kama wazee ni mtihani ambao Allah katupa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, raghima anfu raghima anfu raghima anfu rajuli, imekula hasara pua ya mtu mara tatu akasema. Akaulizwa nani ya Rasulullah? Akasema man adraka walidaihi ahaduhuma au kilahuma, atakayemdiriki mzazi wake mmoja au wote wawili, falam yudkhilahu aljanna, halafu wazee wasimuingize mtoto peponi. Umekula hasara kweli kweli. Jamani, wazee mpata kazi, wamehangaika kwa sababu yetu, na hili twalijua, si kwamba tulijui, kwa sababu tayari sote ni wazee tushazaa. Wajijua mwenyewe unavyohangaika kwa sababu ya nani? Tena wasema saa nyingine wakasirika huko nyumbani, waambia bwana, msinileteza kuleta bwana, mi sina raha bwana, natoka Kombora mpaka Lala Unono kwa sababu yenu, mi kule yangu nisumbui bwana, ningetafuta pahala nkenda huko nkakalia mbali huko nkawaona. Wahangaika kwa sababu ya watoto, wajijua mwenyewe, jitizame. Kwa hiyo na wazee wako na wakwangu walihangaika zaidi ya hivyo, halafu leo huwathamini kwa sababu kafikia nini? Mtu mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yajzi waladun walida, hawezi mtoto kumlipa fadhila mzazi wake. Hata ukimwona ni washamba sana huyo mzee, we ndio bontauni, uko mjini sana, unapamba kweli kweli, pasi zinachinja, huwezi mtoto ukalipa fadhila za mzazi. Tuko pamoja eh? Kuna mtoto mmoja Allah alimruzuku uwezo na pia akaruzukiwa na imani ya wazazi wake, basi akawaambia wazee, mimi mmepata shida sana kwa ajili yangu bwana, kwa hiyo nataka nilipe. Na alikuwa na mzee mmoja tu wakati huo, babake. Yule mzee akamwambia, mwanangu, we huwezi kunilipa mimi. Baba, nataka nikulipe. Kaambia haya. Mtihani mmoja tu, hakwenda wa pili, kafeli. Ilipofika usiku, mzee amwambia mtoto wake wa kiume, alikuwa mtoto, anaambia baba, nataka nikalale na wewe leo kitandani kwako, nataka nilale kitandani kwako. Jamani, nataka alipa kabisa, hakuna shida mzee, tulale na wewe. Haya, bakulala. Akamwambia sasa, baba, mke wako mbona hayupo hapa? Nataka na mke wako tulale kitanda kimoja, mimi na wewe na mke wako. Sema mzee, sasa uhuni. Uhuni vipi? Basi ikabidi akamwambia mke wake njoo, akakaa pale, wakalala manguo nguo yake. Akamwambia sasa baba, nataka nyonyo la mke wako. Akamwambia mzee, kumbe wewe bwana muhuni bwana. Kashindwa hapo, ambia sasa mie wataka nilipa wewe, mie mke wangu ulikuwa nilipokuwa na mke wangu mama yako tulilala kitanda kimoja na wewe pamoja, tena saa nyingine mie nitaka kwenda safari, wewe walia wataka nyonyo, na nilikuwa nakuachia wamnyonya mke wangu, na mimi nataka nyonye mke wako. Wakubali? Na mimi nataka nyonyo. Si ndio hivyo? Wewe tunao watoto, si tunaona huko nyumbani eh?
Tena siku unaomwambia bwana hebu kamlaze kule shughuli, atalia, mtakwenda mchukua tu mwenyewe mkumweke pale na pale. Wewe pengine utakwenda mjini, ushapanda gari mguu mmoja, mara washuka kwa sababu ya yeye atakanyonyo anyonya, kwamba na mimi nataka nyonyo la mke wako. Wewe ulimnyonya mke wangu, na mimi nataka ninyonye mke wako. Utasema uhuni eh? Hatuwezi kuwalipa fadhila wazee, tena hasa mamama jamani, maana pia mababa hatulipiki, lakini mamama wanzidi. Maana saa nyingine mtoto wa umma usiku tupo mwashirikiana kubembeleza bembeleza we, lakini kuna wakati baba hushindwa kidogo, akalipiga kidogo akapuliza prrr, lakini yeye ananyanyuka na kuta mara akatembea naye huku. Saa nyingine mtoto keshajikojolea keshajaa, sijui ndo pempasi ishajaa, au sio? Usiku wa manane mama yeye anyanyuka akenda akambadilisha akamnawisha. Wewe unakuwa temgezo uko wapi? Sije kuwafanya kama humuoni tu, wafumba macho hivi. Wabilwalidaini ihsana. Halafu jamani, sisi maustadhi na mashekhe, narudia tena, ndiyo asilimia kubwa twenye kufeli kwenye hili. Saa nyingine kwa ufahamu wetu tu mbaya, na saa nyingine ni kwa sababu ya wazee wenyewe, mmojawapo anasababisha. Ni laana kubwa. Saa nyingine ni ufahamu wetu mbaya kivipi? Kwamba pengine mtoto ni ustadhi, kasoma, tena ye ni mtu wa sunna, pengine anajiita yeye salafi salihi, twafahamiana. Sasa mzee wake yeye mbida, mwanifahamu? Mzee wake nini? Mbida. Basi anamtolea maneno mzazi wake, tena anamgura kabisa. Mzee bwana mkoro bwana, mzee yenyewe bida bwana yule. Huu ufahamu wako mbovu. Yule ni mzazi wako, hata kama ukimwona ni mbida awe kafiri, si ndio? Ni mzazi wako. Sheria haijakwambia umtupe, haijasema hivyo. Na wale mitume karibu wote walipata daraja kwa sababu ya wazazi zao. Ukisoma Qur'ani vizuri utakuta kwa mfano Allah anapozungumzia Nabii Yahya anasema wabarran biwalidayhi walam yaj'alhu jabbaran asiya. Yahya alikuwa ni barran alikuwa akiwafanyia sana wema wazazi wake na hakuwa jabari mwenye kuasi wazazi wake, hakuwa hivyo. Ukija kwenye Nabii Isa, Allah anasema wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Asema Allah mimi kanihusia wa auswani bisalati wa zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati, pia kanihusia kumfanyia wema mzazi wangu wa kike, huyu ndo nilonaye. Tena walam yaj'alni jabbaran shaqiya, asema hakunifanya kuwa jabari muovu kwa mama yangu, sikuwa hivyo mimi. Ukija kwa Nuhu alayhi salam, Allah anasema rabbi ighfirli waliwalidayya, si ndio? Waliman dakhala baitiya mu'minan walilmu'minina walmu'minati wala tazidi dhalimina illa hasara. Sema Mola wangu ighfirli, nisamehe mimi na wazazi wangu. Awaombea dua. Wewe lini umeombea dua wazazi wako? Kazi kumuombea mketo, mashallah, Allah akubariki, hapa mmepatia bwanake. Yani dada, yani mimi hapa nimebahatika kweli, mashallah mashallah. Nabii Suleiman alayhi salam anasema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, Mola wangu niwezeshe kushukuru neema zako ulizonineemesha, lakini pia uniwezeshe kushukuru neema kuhusiana na wazazi wangu. Wa an a'mala salihan tarda. Mitume hao wanaombea dua wazazi wao.
Mimi na wewe mwisho lini umemwombea dua mzazi wako? Subiri hajafa, kwani mpaka afe? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa injahadaka, sema tumemuhusia mwanadamu wazazi wake awafanyie wema. Wa injahadaka, wazazi ikitokea wanafanya juhudi, wanakulazimisha wewe, ala antushrika bi, unishirikishe. Kuna dhambi kubwa kuliko kumshirikisha Mungu? Hakuna kuliko hiyo. Sasa Allah sema huyo mzazi huyo awe mathalan anakufanya juhudi kukulazimisha kwamba ufanye shirki, unishirikishe. Allah anasema fala tutihuma, usiwatii kwenye kunishirikisha, lakini hajasema uwagure, uwakimbie na uwatolee maneno. Asema wasahibuhuma fi dunya ma. Kafiri huyo, haya huyu wewe wamhugura wamtolee kwa sababu eti mbidaa yeye. Ni ufahamu wako mbovu wa dini, na haya tunayo. Mzee gani bwana, mzee yenyewe mbidaa bwana, pengine asoma maulidi, pengine na we maulidi husomi, tupo eh? Bado ni mzazi wako. Kwa kweli tuna matatizo na wazazi zetu makubwa sana, na usalama hatutakuwa nao pindi ambapo wazazi wetu hawatakuwa radhi na sisi, na hawako radhi. Tupo eh? Yani vijana sisi watoto tuna tabia mbovu sana. Ndio kile alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojua na Sayyidina Jibril alaihi salam. Akija Jibril akijifanya kama vile mwanafunzi, kumbe kaja kuwafundisha watu dini. Pale alipomuuliza Uislamu ni nini, Mtume akamtajia Uislamu ni kitu ni kumwamini Allah, ni kutamka shahada mbili na kusimamisha sala, akataja. Akaulizwa imani ni nini, akataja nguzo za imani. Ihsani ni nini, akamwambia ni kama kumwabudu Allah kama vile unamuona, kama humuoni ujue anakuona. Akamuuliza haya kiyama je lini? Akaambia kiyama hakuwa mwenye kuulizwa kuwa ajua zaidi kuliko muulizaji. Alifahamu, akabasi niambie dalili za kiyama. Akamwambia dalili ya kwanza, antalida al-amatu rabbataha, ni pale itapofikia mjakazi akamzaa nani? Bwana wake. Si ndio leo sote tumezaa mabwana, tumezaa nani? Mabwana. Kuna mzee gani anathubutu kumkanya mwanawe? Nani yupo? Tena hata umpelekee mabwana mwanao ana moja asikitika, kusema akili, lakini anaanzia wapi kwanza? Hawezi kumwambia, na mwambie uone wewe atakujia juu, manake yeye mbwana we. Kwa hiyo umezaa bwana wako na kiama tayari. Na ndio sasa hivi watoto wetu mabwana zetu, au sio? Na ndio ulimwengu utakavyo watufundisha tulee hivyo kwamba wale watoto wawe mabwana, sisi wazee tuwe nini? Chini kabisa. Ndio unakuta mtu ana mtoto afanya atakalo, na mzee si kwamba aridhika na yale, lakini aogopa hata kumwambia nyoko hawezi, na amwambie se aone. Antadil amatu rabbataha fala takul lahuma uffi, usiwambie wazazi wako ufi, usiwagune ile usifanye. Wala tanharuhuma, usiwatolee maneno. Si tushatoa sana maneno. Unaona we mzee yuko shamba hajasoma, we unsoma, we bwana mtu tena umechukua sayansi bwana, yeye hajafika hata darasa la pili bwana, basi wala usiwatolee maneno. Wakul lahuma qawlan karima, waambie maneno laini kabisa, maneno ya upole. Nani amwambia mwana? Nabii Ibrahim alayhi salam, nani hajui kwamba baba yake ni kafiri mushirikina, yeye ndio mtengeza waungu na akipita kuuza waungu, sote twajua eh? Lakini anamwambia ya abati la taabudi shaitan, anamwita ya abati, hajamwita ya kafir, au sio? Ya abati bitai ludhma, bitai ta'dhim.
Ya abati, ile teni ya utukuju, anamtukuza baba yangu, ya te ya kutukuza ni mushirikina, lakini hajamwita we kafiri mkuu, hajamwita mimi na wewe, we mbida bwana. Ah. Halafu wataraji salama kwa Allah? Hakuna salama, eh? Cha msingi vijana wasema na sekondari, shehe tutubie tu. Yule ambaye wazee wako wako hai, basi akawaombe samahani kwa maneno ambayo amewatolea na kuwakwaza. Na kama yule aliyokuwa keshawazika kama mimi tena keshafanya hayo, basi ajitahidi kutubia kwa Allah na awaombee dua kila siku, alete toba kwa Mola wake. Kuna wengine wamewafukuza wazazi wao kwa sababu wa wake zao. Mke hataki kukaa na mzee wa mwenziwe, lakini ingekuwa wa kwake basi ingekaa naye. Na wazee wenyewe wanachangia laana hizi. Nimesema njia ya pili, Ibilisi anatupelekesha. Ibilisi anatupelekesha kwa kufanya hivi, kujiona mtu yuko sawa, akafika kumtolea maneno mzazi wake. Lakini wakati mwingine wazee wenyewe wasababisha maskini, mmojawapo husababisha. Na hii hutokea kama vile ikitokea wazee wameachana, basi hutokezea baadhi ya asilimia kubwa sana, mzee mmojawapo husababisha mtoto kumdharau nani? Mzazi wake, na kumtolea maneno na kutokumfanyia ihsani. Pengine wameachana, watoto wamechukuliwa na mama kwa mfano, basi watoto wale mama yule atakuwa akiwajenga maneno mabaya dhidi ya baba yao. Nyie mna baba nyie, si afadhali wa kwangu ndio kushamzika kama wake kamzika. Baba yenu lahunika tu huko, hana msaada wowote, si wa sabuni, si wa hivi, kaniacha na wewe mdogo toka huko kwenye ziwa, hanilete hicho. Sasa maneno haya wamwambie kwamba yeye ndio atakwenda kumfanya baba yake akupe, au kubwa ni kumjenga fikra mbovu na kumjenga itikadi mbaya, amchukie mzazi wake, na akishamchukia atakuwa na ihsani kwa mzazi wake. Wapo wengi wana hiyo imani, bwana mwenyewe hakunijali mimi nilipokuwa mzima, bwana mwenyewe naye hana habari na mzazi wake. Ewe ewe, tena ajiona yuko vipi? Yuko sahihi. Haya kayapokea kwa mzazi wake kwamba hakunijali mie mzee wangu bwana, kaniacha mdogo, hajanishughulikia. Sasa sawa, iwe hivyo, bado haijawa tiketi ya kwamba wewe umdharau mzazi wako, bado ni mzazi wako, wewe ndiye ulipitia kwake. Na vile vile kinyume chake kwamba wameachana, watoto pengine wamechukuliwa na baba, basi pia atajengwa tu mtoto yule imani mbaya dhidi ya mama yake. Nyie mna mama nyie, mama yenu wahunika tuko, alikusukumeni tokea wadogo, mimi nawalea mimi hapa. Tena akienda kwa shangazi maneno ni hayo, akienda kwa bibi maneno ni hayo, mpaka mtoto mwenye akili potofu. Watoto wenyewe wa matone hawa siku hizi, si mwajua watoto wa matone. Basi anaona kumbe mie mzazi wangu mamangu hakunijali bwana. Akimkuta mamake, we nini bwana, una lolote we? Tena taki bwana shauri yake atajua mwenyewe, mimi mwenyewe hakunijali, hakunishughulikia, alikuwa hana habari na mie. Wewe unafikiri utakuwa na usalama? Mwingine anapewa kasumba mwanga mama yako au babako, basi anaamua mtolee maneno, na hiyo ndio iko nyingi hiyo. Anamkimbia kwa sababu nani? Mwanga. Weye weye weye. Watu wengi wajua mwanga akimbiwa. Jamani, mwanga hakimbiwi, wajipumbaza tu wewe, kwamba umeambiwa mzazi wako mwanga eti wamkimbia. Mwanga hakimbiwi, wala hakimbiwi hivyo mwanga. Mwanga akimbiwa kwa kufanya ibada sana na kwa kufanya dua sana, kuleta adhkari sana, si kwa kusema mie sendi kwa mama, sendi kwa baba, sendi kwetu, kwa sababu wanga watupu. Au wanga we hata usende, wakikutaka wao waweza kuja ulipo.
Tena wala hawahangaiki kwamba watauliza wasipajue ukaapo. Tena wala hahitaji nauli yeye. Ana ndege yake, akiirusha airport kwao ile pa, basi itatua airport kwenye nyumba yako. Wajidanganya tu. Kwa hiyo kule kukimbia shekhe wajitesa bure tu. Na hiyo pia nkujihangaisha katika kuhangaika tu. Kama hataki kuhangaika, wamepewa uwezo na Allah. Allah akiwakubalia ana uwezo wa kufanya jambo uko uliko, ukenda mwenyewe nguo mkononi wewe. Kwani wangapi washakimbia kimbia, alafu unamkuta mtu anatiwa wazimu, akwambia enda kwao, tena nguo mkononi. Akifika watu wanachukua chakula chao. Wewe unatiwa imani mbovu, baba yako mwanga, mama yako mchai. Mimi wa kwangu nilikuwa nikiwaambia siku zote, sikuficheni. Nilikuwa nikiwaambia bwana we, msije mkakubali kuingia huko kwenye ngoma. Ni ukafiri. Nilikuwa nawaambia kusema kweli. Na kwa bahati nzuri nyie wazee wangu hamkusoma, lakini ni hamsa salawati. Hiyo hujui alhamdulillah, lakini sala haziwapiti. Jisikieni vibaya kwamba mtu aje akuharibieni ibada zenu, akutieni kwenye ukafiri, halafu kule kufanya kwenu ibada zote iziharibiwe kwa upumbavu kama huo. Lakini nilikuwa nawaambia ikitokezea mmeshindwa, mmeingia, msinde kutafuta watoto wa watu, anzeni na mie. Alo maisha haya alo, kwani wewe hapa duniani watafuta nini wewe? Pepo eh? Ha, pepo alo kuipata kwa hizi kunurikiza dururikiza shida vo. Lakini kama apatikana mtu akakudhulumu mara moja hivi, pepo ni kwa vijibwa. Lakini pepo uipate kwa kuswali shekhe. Ukiswali umpata 200, maana swala yenyewe ndio hiyo. Kwenye swala humo humo wakopa humo humo, waiba humo humo, sijui kama ndio malipo 50, sijui kama hata nusu shilingi wapata, ndio watia kwenye kibubuni mpaka zitimie za kupata pepo. Aka lini? Mimi napiga mfano sawa sawa na wewe umeweka ahadi wataka ununue ndege, alafu nitafuta kibubu kikubwa kila siku watia 100 100, utaimiliki lini ndege hiyo? Ndio ibada zenyewe. Kwa tuna ibada ngapi? Si ibada tatu tu. Ibada tatu tulizonazo sisi. Tunasali, au sio? Ramadhani twafunga, tupo. Na kufika usiku tukabeba vitabu tukaja tukasoma. Ibada nyingine ipi? Hatujui, hatuna. Sasa we pepo ukaipate na wajua mwenyewe ufungavyo, wafunga wenyewe huku watizama mizigo ya watu. Futari yenyewe ya kwenda kusomesha mtu, sema ngoja nikamsomeshe mtu mpate futari. Funga yenyewe ni hizo. Swala zenyewe ndio hizo. Ndani ya sala wapanga mipango ya kuiba umo umo. Kusoma kwenyewe wasinzia hapa darasani. Sasa hizo sababu upatazo kwenye ibada hizo ndio wadundurikiziwa kule ili ukapate nini? Pepo. Pepo ambayo ardhuha ka ardhi samai, upana wake kutoka ardhini mpaka mbinguni, aka waimiliki lini? Na Mtume anasema inna silata Allahi ghalia, pepo ghali vo. Sasa wewe ukiswali wapata hasabu ngapi? Miaka yenyewe unaishi sana kwa mujibu wa Mtume salama miaka 63. Kwenye 63 wewe ulianza kuandikiwa 15. Hii huku nyuma ulikuwa huandikiwi bado. Kweli unaweza ukapata thamani ya pepo kweli? Sasa akitokezea mtu kajifanya yeye ajua akakudhulumu nzwa. Tupo. Hapa wewe una uhakika tu kama hukukufuru kwenda peponi. Kesha kusukuma peponi, waogopa nini wasiwakimbia wewe? Kumbe ni ibilisi anatuingiza hivi ili tuwaasi wazazi wetu, akiwa ajua kwamba ukishaingia kwenye hiyo imani ya kuwakimbia wazazi wako, wewe huna salama, ni mfuasi wake motoni. Abudu utakapoabudu. Muda tayari, lakini wazazi wetu tuwafanyie wema. Tuje tuanze tena hii eh? Haya, inshallah. Shekhe anasema muda tayari, tuje tuanzie hapo hapo. Wakadha rabbuka, inshallah khair. Kama kuna swali.